Au ndio muda halisi wa mimi kuzungumza nanyi. Ndugu Solomon, mahali hapa ni mahali takatifu, mahali hapa ni mahali ambapo mtakatifu zaidi.
Naam.
Ndugu huyu ni Mr. Danish Riaga, nadhani nyote mnatazama Mr. Danish Riaga ndiyo na ambaye tunataka tuweze kumsaidia kwa haraka zaidi, au imetosha. Ndugu huyu nimewaeleza ya kwamba kikosi chake kina windo zaidi, kikosi chake ndicho na ambacho kimewekwa mstari wa mbele ili au kikosi chake hivi karibuni mtaona makubwa na ambayo hamtaamini na maombi mbele au kitaenda kutokea pale mbele. Ni kisa kikubwa zaidi, wajichunge zaidi, kwa sababu sitaki kuzungumza zaidi, kwa sababu
Hello. Yes. Hello family, hello friends, hello my people there. Hope mko salama, hope mko wazima. Mi pia niko mzima, nashukuru sana Mwenyezi Mungu, alhamdulillah amenilinda. Ndo manake sio stori zetu hizo, ndo manake nimefika paka leo. Si tunaomba tu pumzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tuombi hela, si tunaomba pumzi. Maana ni mkono wa Mwenyezi Mungu ndo umenifikisha hapa. Ni neema ya Mwenyezi Mungu ndo imenifikisha hapa guys. So hope nyote mko poa as a family. Mimi nimekuja mali hapa siku ya leo kuongea nanyi jamani, kuongea nanyi in hali kuna jambo ambalo linatatiza, sielewi. Tumekuwa na mwenzangu naye amepagawa kidogo, sielewi ni nini inaendelea tu. Anyway, tumekuwa na Dangulo guys, kila kitu imekuwa sawa on the set, kila kitu imekuwa fiti, tulikuwa tumetoka kidogo. So wakati tunakuja there is something horrible may happen, na nimeona let me set this so that niwa inform mapema in case kitu mbaya itokee, nikuwe najua niliwa inform mapema, nilikuwa nimewa inform mapema. Mi I don't know what is happening, mi sijui nini inaendelea huku nje, but hope kila kitu iko sawa guys. Mi na hope tu, but sijui, to be honest I don't know. I don't know. Kama huja subscribe kwa hii channel guys, subscribe first, ring the notification bell. Pia unaweza subscribe on my channel pale inaitwa Solomo Official. Unaweza subscribe hapo, road to 10K subscribers, sasa niko 5K. Na ni neema tu na ni mkono wa Mwenyezi Mungu kupata watu kama wenye wanakusupport at least. Pia I wanna thank you all, mmekuwa watu wazuri guys katika kwa maisha yetu, like mmekuwa the best people ever. Mmekuwa like a family, friends. Sie tunaga marafiki huku nje. You are the only family that we have. You are the only friend that we have, na tunajivunia kuwa na nyinyi guys. So anytime mnaona naongea maybe ama mmepitia pale mmepata video zetu, usikose kupitia watch ujue ni nini inaendelea for more information ama for more updates, unaona. Naelewa sahii maybe tumekuwa far away from our channels, tumekuwa far maybe because of few things that we were organizing ama tuko tuna solve huku nje, but from now we are back on the set. Tunataka ku ensure like everything is okay, everything is going right. Like yeah, like nashukuru Mungu sana cause ni great. Mimi hata mkiona like nimepunguka hivi kidogo, si kupenda kwangu, unaona ni mambo mengi, ni mambo ndo mengi, masaa ndo machache. Anyway, mi nitaingia tu kwa maombi hapo for a few at least. Tushukuru Mwenyezi Mungu for this beautiful time yenye tumepatana mimi pamoja na wewe, au vipi? Alafu pia msipotee, mkiona video imeingia, mkiona like there is something imekuwa uploaded, just share the link at least to notify wale wengine wenye wamepotea pia warudi back, unaona, warudi like wajue nini inaendelea. Nyinyi ndio mnatusupport through that watching manzee, mnatusaidia sana at least kwa hizi mambo za mitandao. Yeah, so tafunga tu macho kwa imani na
Mm.
Thank you Jesus, thank you mighty Father. Nakushukuru siku ya leo Jehova, nasema ni asante. Yesu, tazama, narudisha shukrani kwako Mfalme, Bwana wa majeshi. Nimekuja mbele zako Jehova kusema shukrani kwa niaba ya mimi pamoja na familia na wenzangu ambao wananitazama Mfalme. Kawashikilie wote na mkono wako Bwana, kawainue, maana wewe ndio unaweza Mfalme aliye juu mbinguni. Maroho za kuandama na kuleta madai katika maisha yao tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea hizo maroho za giza zipate kushindwa, zipate kwenda motoni Mfalme. We rebuke every evil spirit that is going to loitering around. Tunakataa hizo maroho zinakuja kutawala maisha yetu kila kona, kila mbinu Jehova, na kufunga mpaka njia za mafanikio na mabaraka Mfalme. Watu ambao wanakuja kutuandama maadui wamefunga mpaka kipaji, hela na maisha yetu Mfalme. Tunarudisha kuzimu na moto wa Bwana. We are going to send them fire in the mighty name of Jesus. We are send them fire in the mighty name of Jesus. Yesu Mfalme, katuonekanie, katubariki Mfalme, katuguze na mkono wako wa kulia, maana wewe ndio unaweza. Tunahitaji kuona baraka yako, maana wewe ndio unaweza Mfalme. Yesu, wewe ndio Yesu mponyaji Jehova, wewe ndio daktari ambao unaponya Mfalme. Kupitia kwako Yesu najua tutaweza kushinda vita. Kupitia kwako Jehova tunajua kuna uzima. Kupitia kwako Jehova najua kuna neema. Katuonekanie sisi sote, maana wewe ndio unaweza. Sikia kilio cha wana wako Mfalme, Bwana wa majeshi uliye juu mbinguni Mfalme. Onekania familia zingine Jehova wanapitia matatizo na shida Mfalme. Kawakomboe kutoka hali na minyororo ambayo wamefungwa na mtu ibilisi, mtu Illuminati, mtu shetani Mfalme. Kawakomboe katika hiyo zima ambao wametupwa ndani Mfalme. Kawatoe katika maisha ya uduni Jehova ambao wamewekwa ndani na mambo ya kiroho na kufungwa Jehova Mfalme. Katufungue maana wewe ndio unaweza Mfalme. Katuweke huru katika ulimwengu wako. Tunajua wewe uliye juu mbinguni ndio baba yetu. Tunajua wewe uliye juu mbinguni ndio mfalme, Bwana wa majeshi. Kwa hiyo machache nitaomba nikiamini. Amen.
Basi ndugu Solomon, nimekuwa nawe muda usiokuwa mrefu, ila nimeitwa kwa ajili ya kazi.
Naam mtume.
Nadhani unanielewa.
Naam mtume.
Mtumishi yupo mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza nawe au kwa ajili ya kuonya wale wote na ambao wanataka kuonywa. Wacha nikueleze mambo na ambayo yapo mbele, mambo na ambayo yapo na au mambo na ambayo yanakuja ni mambo makubwa. Nadhani unanielewa.
Nakuelewa mtume.
Wacha nikueleze, umdhaniaye siye, nisikiza kwa makini, umdhaniaye siye, umdhaniaye ndiye siye kabisa. Wacha nikueleze, wapo watu na ambao kutoka muda huu wanaenda kuumia zaidi. Ningeomba uondoke mahali hapa, nataka kuzungumza na wale na ambao au nataka kuzungumza na ulimwengu. Ondoka. Basi ni muda wangu wa kuzungumza na ulimwengu. Ulimwengu utabidi umenisikia, ulimwengu utabidi umenipata vizuri. Ila kabla nieleze ama kabla niwaambie kile ambacho kimenileta mahali hapa, ningependa nionyeshe kwa kweli kuna uwezo mkubwa na ambao tunaweza utumia ili kuweza kuwasaidia wa ulimwengu wao binadamu. Nadhani mnanielewa.
Naam mtume.
Ndugu Solomon, nadhani mnanielewa vizuri.
Naam. Nakupata mtume.
Basi mahali hapa nilikueleza au nilikuwa nimewaeleza, hata nilikuwa nimemweleza ndugu Dangulo ya kwamba nataka kuzungumza na wana au watumishi wa Mwenyezi Mungu au watoto wa Mwenyezi Mungu. Nadhani unanielewa.
Naam mtume.
Basi muda huu ndio muda sahihi au ndio muda halisi wa mimi kuzungumza nanyi. Ndugu Solomon, mahali hapa ni mahali takatifu.
Naam.
Mahali hapa ni mahali ambapo mtakatifu zaidi. Msipachukulie hivi hivi au msipaone ni kama au msione ni kama ni mchezo. Sio mchezo kama. Kuna ndugu zetu ambao nataka niwape kazi, nataka niwaeleze kitu na ambacho kinaenda kutendeka au kitu na ambacho kinaenda kufanyika. Ndugu zetu hawa wasipo kaa makini au wasipo tilia maanani mambo na ambayo nawaeleza, kwa kweli mambo na ambayo yanaenda kutokea ni mambo makubwa. Nimekuwa nikizungumza nanyi muda mwingi nikiwaeleza kwamba vita vinakuja, Kitanzi kinakuja, vijana wetu wanaenda kuangamia, vijana wanaenda kuangushwa. Ila naona ni kama wengine wenyu au wengi wenu mmekuwa mkipuuza. Mimi huwa nakemea zaidi yule ambaye anapuuza. Sipendi sana na mtu akipuuza, napenda sana mtu akisikiza na akiweka imani na maombi. Ndugu Solomon, muda uliopita nilizungumza na wewe nikakueleza kwamba nimekuletea wageni na ambao walikuwa saints na ambao nilikueleza kwamba muda wote ukihitaji usaidizi watakusaidia, ila muda umefika, wengi wao wameanza kuondoka, wengi wao wameanza kumaliza kazi zao na kuondoka.
Naam mtume.
Sasa hivi ni mtu kuweka imani, kuweka imani zaidi. Na nikakueleza kwamba mtu yoyote atakayetaka usaidizi au mtu yoyote atakayetaka aweze kusaidika, afanye kwa haraka au atafute msaada kwa haraka kabla masiku hayajaenda. Basi nimewaletea ripoti. Ripoti hii nitaonesha kila mmoja au nitaleta picha za kila mmoja na ambaye kwa kweli anahitaji au lazima wasaidiwe au lazima wajipange mapema, kwa sababu mishoni na ambayo inakuja au kazi na ambayo inakuja au mitego na ambazo zinakuja ni mitego na ambazo sio mitego za kawaida, sio mitego za kawaida kabisa. Ila najua wengi wao watapuuza na wengi wao watafanya kile ambacho nitawaeleza. Ni vizuri zaidi wakinisikiza, na kama kuna jinsi na ambavyo unaweza fikishia ripoti hii, wafikishieni kwa haraka. Ndugu Solomon, mimi nitakutajia majina.
Naam. Naam mtume.
Kikundi, usije mahali hapa. Kikundi chake Senior Dave, kikundi chake Riaga, mtumishi Riaga. Kwanza wacha nipambane na kikundi chake mtumishi Riaga, kwa sababu kule kuna vifo vinakuja, kuna vifo zinakuja, vifo vingi zaidi. Sitaki kueleza ni cha nani, sitaki kueleza ni kifo cha nani. Utekaji nyara upo, kazi ipo katika kikundi hicho. Kwa hivyo kutoka muda huu, ndugu Solomon, nataka kila mmoja na ambaye nitaileta picha yake mahali hapa awe makini zaidi na kitu na ambacho kinakuja kutokea, haswa upande wa Mr.
Naam mtume.
Riaga au ndugu Riaga. Nadhani mnanielewa, au mtumishi Riaga, nadhani mnanielewa.
Nakuelewa. Naam.
Haswa nipo mahali hapa kwa sababu yao, haswa nipo mahali hapa kwa sababu ya kuwapa ripoti hii. Nadhani mnanielewa.
Naam.
Basi ifikapo watalemewa katika mishoni na ambazo zinakuja, ifikapo watalemewa katika visa na ambazo zinakuja, ifikapo watalemewa, ningependa zaidi au ningependa zaidi kuwasaidia muda wote na ambao watahitaji usaidizi. Nadhani unanielewa au nadhani unanielewa.
Naam. Nakuelewa mtume.
Basi kunazo picha na ambazo nitazileta mahali hapa. Picha hizi, kila picha nitawaeleza maana na ni kwa sababu gani picha hizo ziko mahali hapa. Nadhani unanielewa.
Naam.
Basi ndugu Solomon, mimi ningeomba kifaa chako na ambacho ndicho na ambacho kinatangaza habari hizi kiwe makini zaidi.
Naam.
Nadhani unanielewa.
Naam.
Nadhani unanielewa.
Naam.
Basi nitaanza na walio katika hatari kubwa. Nitaanza na walio katika hatari kubwa, na nitaanza na kiongozi.
Kiongozi huyu ni mtumishi mkubwa, mtumishi wa Mwenyezi Mungu, mtumishi ambaye anaamini ya kwamba ukiwa na imani ya kutosha, hamna chochote na ambacho kinaweza kuweka chini. Kiongozi huyu ana mke, ana mtoto. Kiongozi huyu pia mwili wake ni mwili na ambao una nguvu zaidi, sio mwili wa kawaida, ni mwili wa ajabu. Mwili wake unaweza tumika na malaika yoyote, unaweza tumika na mtumishi yoyote au malaika yoyote na ambaye yupo na uzuri na binadamu au yupo na wema na binadamu. Ndugu huyu achunge sana kikosi chake, achunge sana kikosi chake, kwa sababu kikosi chake ndicho kinawinda. Ndugu huyu ni Mr. Danish Riaga. Nadhani nyote mnatazama Mr. Danish Riaga ndiyo na ambaye tunataka tuweze kumsaidia kwa haraka zaidi, au
Mtume, naweza chukua niwaonyeshe, pengine kuna wenye wako na tatizo za macho.
wacha basi niteremke chini, kwa sababu huwezi pepea kama mimi. Nadhani nielewa.
Naam.
Basi njoo. Picha hii ni ya mtumishi Danish Riaga. Imetosha. Ndugu huyu nimewaeleza ya kwamba kikosi chake kina windo zaidi. Kikosi chake ndicho na ambacho kimewekwa mstari wa mbele, ili au kikosi chake hivi karibuni mtaona makubwa na ambayo hamtaamini. Kwa hivyo wajipange zaidi, kwa sababu hata mahali ambapo atapelekwa patakuwa mahali ambapo ni hatari zaidi. Wanisikiza na wanisikiza kwa makini, wasikiza na wanisikiza kwa makini. Nadhani ndugu Solomon umenielewa.
Nakuelewa mtume.
Wa pili ni kijana huyu. Hivi karibuni kijana huyu amehangaishwa zaidi. Hivi karibuni kijana huyu amehangaishwa zaidi. Yupo katika kikosi chake ndugu Riaga. Nadhani wengi wenu mnamjua. Nadhani wengi wenu mnamjua. Kijana huyu mwelezeni ya kwamba kuna mabaya na ambaye yapo mbele. Nimesema katika safari hii kunao maiti na ambayo mtapokea, au kuna miili na ambazo mtazipokea. Sitaeleza ni miili za kina nani. Zinaweza kuwa ni miili za wale na ambao watakuwa ni walifu, au ni miili za wale na ambao watakuwa wanasaidia au wanatafutwa, kwa sababu hivi karibuni mishoni na ambayo inaenda kutendeka ni mishoni ya ajabu. Kila mahali au kila sehemu kutakuwa ni damu, kila sehemu kutakuwa hakueleweki kabisa. Nadhani mnanielewa au nadhani mnanipata. Wa pili ni kijana huyu, kijana mnyenyekevu, kijana na ambaye hana mambo mengi. Kijana huyu achunge zaidi pia katika mishoni hii au katika kisa na ambacho kinaenda kutokea, atahangaisha zaidi, atahangaika zaidi. Nadhani unanielewa. Hawa ni wangapi?
Watatu mtume.
Basi naenda kwa wanne. Wanne ndio huyu, nadhani umempata. Ichukue pia naye ajichunge, ila hata kwa kwenye shida kubwa zaidi. Nadhani mnanipata.
Naam.
Kisha na ambaye atahangaishwa zaidi katika kazi hii, atahangaishwa zaidi na ajichunge zaidi, asikize mambo yangu kwa makini, asikize mambo yangu kwa makini. Hivi karibuni mtashangaa vijana hawa wameenda wapi. Hivi karibuni mtashangaa kwani vijana hawa wameenda wapi. Ila mahali ambapo au kazi na ambayo wanaenda kutendewa au nyama na ambao Hivi karibuni utasikia wametendewa ni unyama mkubwa zaidi. Kijana huyu na ambaye pia na mnyenyekevu, ni mcheshi zaidi, nadhani nyote mnamjua kijana huyu, mcheshi zaidi, mnyenyekevu zaidi, ila ajichunge zaidi. Kuna mengi na ambayo yapo mbele yake, kuna mengi na ambayo yapo mbele yake zaidi. Sehemu na ambayo watajikuta au sehemu na ambayo watapelekwa ni sehemu nzito zaidi, ni sehemu na ambayo hata wao wenyewe watashangaa, kwani Mwenyezi Mungu amewacha. Ila wajikaze zaidi, kila kitu ni imani na maombi, imani na maombi. Katika mikono hizi mbili ninayo picha ya mwanamke na ninayo picha ya mwanaume, ila watu hawa wawili ni watu wa vikosi mbili tofauti. Nadhani mnanielewa. Kunaye ndugu huyu, ndugu Senior Dave. Nafahamu wengi wenyu mnamjua ndugu Senior, nafahamu zaidi wengi wenyu mnamjua. Katika mkono mwingine, tulia, katika mkono mwingine ninao picha ya dada fulani, dada Bella. Nafahamu wengi wenyu mnamjua zaidi dada huyu, mnamjua. Basi dada, ndugu, hebu shika picha hizo, zitenganishe, nipe hizo na ambazo zilikuwa za kwanza. Watu hawa na ambacho kitu na ambacho kitaenda au kisa na ambacho kitaenda kutokea mbele au kitaenda kutokea pale mbele ni kisa kikubwa zaidi. Wajichunge zaidi, kwa sababu sitaki kuzungumza zaidi, kwa sababu pia wao wenyewe hata kusikiza kwao ni vigumu zaidi, kuelewa kwao ni vigumu zaidi, ila kuna mitume na ambao tutawatumia waweze kuja kuwasaidia au waweze kuja kuwa pamoja nanyi au kukaa pamoja nanyi. Nadhani mnanielewa ndugu Solomon, nadhani mnanielewa. Basi nashukuru zaidi na Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki zaidi. Mimi wacha niondoke, ndugu Dangulo atakaporejea, kwa sababu naregesha tu mwili wake. Atakaporejea mpe habari hii.
Mtume nabaki na hizi picha.
Picha hizo mbili nipe, haina haja kubaki nazo, ila ripoti imefika.
Naam.
Nitarejea jioni ya leo.
We, guys, mmesikia venye kuko, mmesikia venye kuko guys, na sikuwa nimetarajia kutakuwa hivyo, sikuwa nimeexpect like kunaweza kuwa hivyo. Nenda nashtuka, na kama hiyo ndo nini, hope mtasaidia kushare hii video akina Riaga waone kitu inaendelea at least, sababu kama unasikia huko mbele kunaenda kuharibika hivyo vibaya, then ni vizuri tukitafuta another alternative way ya kusaidiana kama familia, kama jamii, kama mandugu, kama macousins, kama wazazi, kama mama na mtoto ama baba na mtoto. So tuwekeni tu kwa maombi guys, maombi muhimu, tushikiane, acha tushike imani zetu pamoja, tujue venye tunaweza saidiana kama familia. Mimi nitazidi tu kuomba manze, tokana tu wote kwa hii imani, tusaidie ndugu zetu huku. Mimi hata nimesikia vibaya sana kuona kama hivyo ndo kuko, na pia nashukuru sana maana tumejulishwa mapema. In case of anything tutajitolea, tutasaidiana. Mimi sina mengi guys ya kusema, ni hayo tu manze, mbarikiwe. See you next time, maybe on the next mission tutalink.